Lakini niseme awali yote napenda sana kumshukuru Mungu na kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo. Nipende kuwatambua uwepo wa Gaston Makame, mratibu wa BSS kutoka BASATA. Napenda kumtambua uwepo wa Malisa, David Malisa, meneja masoko kutoka Star Times. Tujakuona siku nyingi tangu BSS imeisha. Pia napenda kuwatambua uwepo wa branch manager, nimemsikia akiongea hapa na mwingine ataongea na nyinyi pia ambaye mtajua anahusika na nini zaidi. Nataka tu kwenda straight to the point kuambia kwa nini tuko hapa na tumekuja kufanya nini, dhumuni la press conference hii. Lengo la press conference hii ni kutaka kuwataarifu umma na kwamba washindi wetu wote wameshawekewa zawadi zao tulizowaahidi kupitia akaunti zao, na washindi wetu wote wamepata fursa ya kufunguliwa account kwa urahisi kabisa hapa CRDB Mlimani Branch, na pesa zao zimeshawekwa na BASATA tuko nao, watathibitisha hilo. Au nirudie? Kwa hiyo ndio dhumuni zima la sisi kuwepo hapa ni kuambia kabisa kwamba washindi wetu wiki mbili zilizopita waisha zaidi actually. Kwa hiyo wana akaunti zao hapa na wote zawadi zao zipo hapa kama tulivyoahidi. Na hivyo tunapenda kuwataarifu umma kwa kila kitu tulichoahidi kimeenda sawa, na tunaomba Mungu atuwezeshe ili mwezi wa 8 tukijaliwa tutaanza maandalizi ya msimu mpya wa 12. Hiyo itakuwa season dozen. Yaani msimu wa 12. Kuanzia mwezi wa 8 tutaanza maandalizi ya kuandaa season dozen, yani season ya 12 ya BSS. Mungu akituweka hai, akitujalia na atatujalia. Kwa hiyo pia tumetumia fursa hii kuwaelezea washiriki wetu kwa kupitia kipindi chetu cha Bongo Star Search. Kwa msimu wa 10, kwa msimu wa 11 tuliweza kufanya usahili kwenye jumla ya mikoa mitano ambayo ni Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Tuliweza kuwafanyia usahili zaidi ya vijana 6943 ambao kati yao wasichana walikuwa 2380 sawa na asilimia 34.2, na mimi natumia point. Na wanaume walikuwa 4563 boys. Ni sawa na asilimia 65.8 ambao waliweza kushiriki katika mashindano yetu. Lakini tumeweza kuwafikia watu wengi sana zaidi kupitia njia ya mtandao, na platform zetu ambazo kwenye YouTube tuliweza kuwafikia vijana au watazamaji milioni 22.9 M, 22.9 M. Instagram 20 million, Twitter 35K, yani hivyo 0.6, 35.6. Kwa hiyo kipindi kimeweza kuwafikia watu wengi na kuwafikishia ujumbe watu ambao walikuwa wanaangalia Bongo Star Search. Kwa hiyo kufikisha message za masponsa wetu kisawasawa, na nafikiri masponsa kwa kuangalia hizo takwimu watakuwa wameelewa kwamba wamewekeza sehemu yenye tija zaidi kufikisha ujumbe kwa walengwa. Kwa hiyo kupitia takwimu hiyo nakaribisha, kupitia takwimu hii ya tunakaribisha kwa Bongo Star Search kwa platform ya kuwafikia watu wengi zaidi nchini, na sisi tunatumia fursa hii kualika washirika na wadhamini wengine wengi zaidi kuelekea season dozen ambayo ni season 12 kuweza kujitokeza, kuweza kutudhamini ili tuweze Kuzunguka mikoa mingi zaidi, zaidi ya mikoa mitano, ili tuwafikie vijana wengine zaidi, tuwaone wengine kama hao. Kwa hiyo mikoa mitano, tukipata madhamini wengine tungependa tuende Tanzania nzima, hata huko Karagwe nakotokea mimi pia nifike. Wake wananigombeza sana. Kwa hiyo tukiwafikia wengi zaidi tunaweza kutoa fursa kubwa zaidi na tunaweza kuwafikishia ujumbe ambao tunafikishia vijana wengine ambao wengine wameokoa maisha yao kupitia washiriki wetu wa TACAIDS ambao tunapita na kupeleka ujumbe kwa vijana kuhusu mambo ya ukimwi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya nafasi ya kuwafikia vijana wengi zaidi ambao tukiweza kupata udhamini mwingineo. Kwa hiyo pia tungependa serikali kuweza kushirikiana nasi kwenye Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni kupitia BASATA ili kuweza kutusaidia kupata wadau wengi zaidi kuwekeza kwenye kipindi chetu cha Bongo Star Search. Hivyo naomba wadau wote wapya kwa msimu huu, basi wenyeji wetu CRDB tutaweza kushirikiana nao mpaka mwisho wa sisi. Mipango tunayopanga kushirikiana na CRDB ni mipango, tuna mpango mizuri sana kushirikiana nao kwa sababu tumeona kwamba hii ni benki ambayo ina associate vizuri na tunachokisimamia sisi kulingana na products zao ambazo zina relate vizuri na vijana kama alivyoeleza hapa branch manager. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba these are the right people to associate now as far as banking, finances viko concerned, kwa sababu wana vitu vingi ambavyo vina relate na tunachokisimamia sisi. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, tunategemea kushirikiana nao. Mungu awajalie waweze kuelewa vitu tunavyovifanya zaidi. Huu ni mwanzo tu, but we have big plans in the future, na niwasihi wadhamini wengine, tukishikana mkono tutaweza kuwafikia vijana wengi wakaweza kujikomboa kutokana na wawe kuwa na maisha bora in one way or another. Kwa hayo machache nisemeni asante sana, na ndo ilikuwa ni lengo leo la kualika leo hapa kuwahakikishia kwamba tuko sawa na tuna ushirikiano sasa hivi na CRDB. Nawashukuru sana CRDB kwa kuitikia wito wetu na kuonyesha ushirikiano na kukubali brand yetu kwa sana tu. Nafikiri labda nimuombe Steve aje aongee mawili matatu na tutambulishe ni nani na tunahusikana naye vipi. Karibu.
Ni kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nakutana na stage ambayo sikuwahi kufikiria naweza nikakutana nayo. Na imani siwezi kuwa na neno zuri zaidi ya kusema asante. Ni ukweli kwamba kuwa mshindi wa BSS sio kitu cha kawaida. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni historia nzuri sana kwenye maisha yangu. Sikuwahi kutegemea kama itakuja kutokea hivyo, nita connect na watu, nitakuja kuwa mtu maarufu nayefahamika hivyo. Nikiwa hasa nimefikia level nzuri ya elimu yangu. Sikuwahi kuamini. Nashukuru sana uongozi mzima wa Benchmark. Nashukuru sana uongozi mzima wa Star Times. Nashukuru sana uongozi mzima wa CRDB kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea. Ujue sisi tukitoka, baada ya kutoka kwenye mashindano ukiwa mshindi unakutana na comment nyingi sana za watu. Kwamba yani hapo wewe ndo shindano limeisha hapo na wewe ndo ushapotea. Yeah, yani kile kuaminishwa kirahisi hivi, lakini I was never excited kwamba mwisho siku inaweza kaja kutokea matokeo makubwa na miliki account. Sikuwahi imagine, na ni huduma ambayo nimeipata kwa urahisi.
Nzito, nimelipwa hela zangu, zawadi yangu iko hapa. Kwa hiyo kuna wale marafiki wale, leo nitazima simu leo. Samahani sana. Nitazima simu. Kwa hiyo nishukuru sana. Ili jambo la na mimi kwangu ni la historia sana, kwamba kumiliki kwanza hichi kilichopo hapa si kutegemea. Na ili sasa jina nilionalo kwa sasa hivi kimuziki pia sikutegemea. Kwa hiyo nipende kushukuru sana. Majaji nyinyi ni watu wa tofauti sana. Na kiukweli kazi mnaofanya ni ngumu. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kujaji watu 7,000 hadi kupata washindi, mshindi au washindi watatu. Ni kazi kubwa, kwa hiyo tunawapongeza sana.
Nawapongeza sana wa benchmark nani wadhamini wetu wote wa Star Times ya pamoja na CRDB Bank. Mimi nishukuru tu kiufupi. Asanteni sana. Asante.